Mtu mmoja ananiambia ufuta sio vizuri kwa mishahara. I want the money, sababu nilikuwa nikiumwa najihudumia bima, mshahara sina, napambana, nafanya kazi mpaka juzi juzi niliumwa, dokta akaniambia kalale, pumzika, choose one, uendelee kustruggle au ujitegemee ufanye mambo yako. Kwa hiyo ni kweli na I want my money. Mwezi wa tano amelipa watu nusu, nasikia wengine sijui hawajalipa. Mimi hela zangu hawajaniingizia. Kwa hiyo hizi issue kulipana mwezi huu mwezi mwingine amelipa, mimi hiyo mimi siwezi, I can't do it anymore. Ile mambo yangu na Dida anamhusu nini? Kiza ile live TikTok yangu, kuna sehemu nimemtukana Dida au ni kipande ambacho yeye ndo anakisambaza.
Kwa sababu
Waliniuliza hivi, ni moment gani nzuri unazozikumbuka Wasafi wakati umeamua kuamua kufanya mambo yako? Nikasema nakumbuka bosi wangu nilikuwa nikifanya ananipa ninachotaka, fanya ananipa ninachotaka. Nilikuwa napata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa Zuchu, alikuwa ananishauri hiki na hiki na hiki, lakini challenges nilizopitia ni zile kuongelewa vibaya kwenye shows. Nilikuwa sina hata matatizo naye, sina hata matatizo naye tena, nilikuwa ninampenda.
Hakika.
Kwa hiyo kama yeye kashangilia, anashangilia kwa sababu yeye anabembeleza mapenzi. Mi sibembelezi mapenzi, mi nina taaluma yangu.